Hujambo mtazamaji wa ITV popote pale ulipo na karibu katika kipindi hiki cha ripoti maalum. Siku ya leo katika kipindi hiki cha ripoti maalum, mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, tutaangalia kwa kina kuhusiana na athari mbalimbali za wanyama wanaoishi porini kuvamia makazi ya watu na jinsi gani wanyama hawa wamesababisha athari mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuharibu mazao mashambani, ikiwa ni pamoja na kuathiri maisha ya watu na kuwajeruhi na kuvamia katika nyumba zao. Je, serikali inachukua hatua gani katika suala zima la kuweza kudhibiti wanyama hawa wa porini kuvamia katika makazi ya watu? Yapo mambo mengi ambayo yamesemwa kuhusiana na sababu mbalimbali ambazo zimechangia wanyama hawa wa porini kuvamia makazi ya watu. Je, sababu hizo ni zipi? Tuambatane nami hadi mwisho wa kipindi hiki cha ripoti maalum tuweze kufahamu kwa kinaga ubaga athari hizo za wanyama wa porini. Kwa niaba ya mpiga picha wangu Idrisa Magomeni na watu wote waliopata fursa kuweza kushiriki katika ripoti hii maalum kutoka mikoa mbalimbali ambapo wanyama hawa walileta athari, mimi ni Juma Kapalatu, tuwe wote hadi mwisho wa kipindi hiki cha ripoti maalum. Siku za hivi karibuni katika mikoa mbalimbali hapa nchini, tishio la wanyama wakali wa porini wasiofugwa wamekuwa changamoto kubwa kwa wananchi kwa kuvamia makazi yao, kuwaua, kuwajeruhi na kuharibu mali ikiwemo mazao mashambani, baada ya wanyama hao kuvamia na kula mazao, wakati mwingine kutishia mustakabali wa maisha ya wananchi. Wanyama hao wamekuwa tishio kwa kuvamia mashamba ya wananchi ni pamoja na tembo, mamba, fisi, viboko, nyani, nguruwe pori, nyati na simba, wanyama ambao wakati mwingine wamekuwa wakijeruhi wananchi baada ya kuwavamia kutokana na matukio mbalimbali ambayo yametokea katika mikoa mbalimbali siku za hivi karibuni. Matukio ya wanyama kuvamia wananchi na kuwajeruhi yamejidhihirisha kwa vitendo, ambapo tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka huu watu wawili, Sofia Ayubu mwenye umri wa miaka 19 na mtoto wake Mateso Ayubu mwenye umri wa mwaka mmoja na nusu, wakazi wa kijiji cha Msinji katika wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma, waliuawa kwa kushambuliwa na kundi la tembo wakati wakielekea shambani na kisha kuwajeruhi watu wengine wawili sehemu mbalimbali za miili yao. Kipindi hiki cha ripoti maalum kilizungumza kwa njia ya simu na kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma, kamishna msaidizi mwandamizi Maingwa, ambaye alisema tukio hilo lilitokea majira saa 5 asubuhi baada ya kundi la tembo hao kuvamia katika kijiji cha Msinji, kata ya Ligoma, halmashauri ya Tunduru mkoani Ruvuma.
Kuna kundi la wanyama aina tembo waliovamia wakulima wa maeneo hayo na kuua watu wawili na kujeruhi wawili. Waliouawa anaitwa Sofia Ayubu, ana miaka 19, pamoja na mtoto wake mdogo aitwaye Mateso Mohamed Ayubu mwenye umri wa mwaka mmoja na miezi 5, ambao likanyagwa kichwani na tembo hao.
Aidha, kamanda Muigwa ametaja majeruhi waliojeruhiwa katika tukio hilo, pia akatoa wito kwa wananchi kuwa na tahadhari pindi wanapoenda mashambani kuvuna mazao yao na kutoa taarifa kuhusu wanyama hao ili taratibu za kuwarejesha kwenye hifadhi zifanyike.
Majeruhi waliojeruhiwa na tembo hao ni Mwajuma Hassani Mjenga, miaka 33, kabila Mwera, mkulima na mkazi wa Mkumba, pamoja na mtoto wake aliyejeruhiwa anaitwa Fadija Ali Kumbutu, ana miaka 5, ambayo walijeruhiwa sehemu mbalimbali za miili yao. Kwa hiyo rai yangu kwa wananchi wanaishi maeneo mashambani, wachukue tahadhari pindi wanapokwenda shambani kuvuna mazao yao au kuandaa mashamba kwa ajili ya kilimo, na watoe taarifa pale wanapoona viashiria vya kuingia kwa wanyama mashambani, ili kuepuka vifo visivyo lazima, na ili kwamba na sisi tuwasiliane na watu wa wanyamapori kuweza kufanya utaratibu wa kuwarudisha kwenye hifadhi.
Kaimu mganga mkuu wa wilaya Daktari Wendy Robert ambaye anakiri kupokea majeruhi hao pamoja na miili ya watu wawili.
Na bahati nzuri hadi leo tumeona afya yake inaendelea vizuri na tumeweza kumruhusu kwenda nyumbani. Alipata majeraha maeneo mbalimbali ya mwili ya kuumizwa na mnyama huyo, lakini anaendelea vizuri na tumeweza kumruhusu. Lakini mbali na mgonjwa huyo, pia tumepokea miili miwili ya mama na mtoto mmoja ambao waliuawa na tembo kwenye tukio hilo.
Tukiwa bado mkoani Ruvuma, hususan wilayani Namtumbo, makundi ya wanyama aina ya tembo yaliendelea kufanya uvamizi, ambapo safari hii walivamia mashamba na kuharibu mazao ya wananchi katika maeneo ya kata ya Mgombasi na Nambecha, huku mkuu wa wilaya Namtumbo Bi Sofia Kizigo akisema serikali inaendelea na utaratibu wa kuwaondosha tembo hao kwa utaratibu unaotakiwa pamoja na kufanya tathmini ya mazao yaliyoharibiwa. Makundi hayo ya tembo yalivamia mashamba ya wananchi na kuharibu mazao mbalimbali ikiwemo migomba, kunde, mbaazi pamoja na miogo katika maeneo ya kata ya Mgombasi na Nambecha Namtumbo mkoani Ruvuma na kuendelea kuwatesa wananchi kwa zaidi ya miezi mitatu sasa.
Na tembo wanakuja maeneo ya mashamba ya watu. Kwa kazi yao ni kuharibu, wanakula migomba, wanakula kunde, wanavuruga mihogo, yani mazao yote kwa ujumla wanayaharibu. Sasa hizi ni karibu miezi mitatu, miezi minne. Kwa hiyo jitihada tunayofanya ni kuwasiliana na watu wa maliasili wilaya. Kwa hiyo maliasili wanatuma askari, wanakuja kule, wanawafukuza kwa sababu hawaruhusiwi kupiga. Wanawafukuza, lakini wanakwenda, baada ya muda mfupi wanarudi tena.
Bwana Samabula Simon ni kaimu mkuu wa idara ya ardhi na maliasili wilaya Namtumbo. Hapa anaelezea namna wanavyoshughulikia kadhia hiyo.
Baada ya kuona tatizo hili limekuwa ni la muda mrefu, tulichoamua sasa ni kuwapatia baadhi ya vifaa wale askari wa vijiji, kwa maana ya Village Game Scouts, waweze kuona ni jinsi gani wanaweza kushiriki moja kwa moja katika kutatua tatizo hili. Kikubwa ni tumewapatia pamoja na vifaa vingine, lakini pia ni wanakuwa wanapata msaada kutoka kambi ya Selous ambayo iko jirani katika kushiriki kwa kuwafukuza hao tembo wanaovamia katika maeneo yao.
Mkuu wa wilaya Namtumbo mkoani Ruvuma Bi Sofia Kizigo, yeye anasema kwa sasa serikali inaendelea na utaratibu wa kuwaondoa tembo hao kwa utaratibu unaotakiwa pamoja na kufanya tathmini ya mazao yaliyoharibiwa.
Kwanza tunapopata taarifa ya kuwepo kwa makundi ya tembo, tunahakikisha afisa wanyamapori na delegation yake na askari wanaenda kwa ajili ya kuwafukuza tembo wasikaribia kwenye makazi ya watu wakaleta athari kwa binadamu. Lakini baada ya hapo kunafanyika tathmini ya kujua kuna uharibifu kiasi gani, kama ni mazao yameliwa ni kiasi gani, ili tuone namna ya kufuta machozi au kuwafuta jasho wakulima hao ambao mazao yao yameliwa. Kwa sababu kimsingi sio kulipa fidia. Serikali hailipi fidia, bali inatoa kifuta machozi kama kuna madhara kwa binadamu na inatoa kifuta jasho kama kuna madhara sasa kwenye mazao kama ambavyo imetokea Mgombazi.
Wakati huo huo, mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Tile Bashiri, mkazi wa kijiji cha Mlalawima, kata Msisima, wilaya Namtumbo, alinusurika kuuawa kwa kushambuliwa na kundi la simba wakati akielekea shambani, na hata hivyo alipata ujasiri wa kukimbia na kupanda juu ya mti kwa ajili ya kujiokoa. Tukio hilo la kundi la simba kumzingira mtu huyo aliyejulikana kwa jina la Tile Bashiri lilitokea katika kijiji cha Matembwe, wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma, wakati Bwana Bashiri akielekea shambani. Alipopata hofu akaanza kukimbia na simba hao kuanza kumfukuzia, ndipo alipopata ujasiri wa kukwea mti na kupiga mayowe kuomba msaada kwa wananchi, taarifa iliyothibitishwa na afisa mtendaji kata ya Msisima Bwana Filipo Litunda.
Alikutana nao hao simba na akawa amekimbia akapanda kwenye mti. Kwa hiyo baada ya kupanda kwenye mti, baada ya kupata taarifa hiyo, na tulitoa taarifa kwenye maeneo husika, alipiga mayowe kwa sababu alipanda kwenye mti. Baada ya kupiga mayowe, wale simba walitawanyika na akapata nafuu ya yeye kuondoka na kuja kutoa taarifa kijijini. Kwa hiyo baada ya kutoa taarifa kijijini, uongozi ulifanya mawasiliano kuwasiliana na idara ya maliasili ili kuja kuwadhibiti hao wanyama ambao ni simba.
Mkuu wa wilaya Namtumbo Bi Sofia Kizigo yeye anasema hatua za kuwadhibiti simba hao ambao wametokea Kimamba yaliyopo mapito ya msitu huo zinaendelea kufanywa mpaka hivi sasa na wataalamu wa wanyamapori.
Lakini mpaka leo tunavyoongea bado timu ipo kule inaendelea kuwatafuta. Timu hiyo ina wataalamu wa halmashauri, ina askari polisi, ina VGS ambao ni Village Game Scouts pamoja na mgambo wa pale kijijini. Wanaendelea kuwatafuta kwa sababu ili watu wawe na amani inabidi either tuwapate au tuhakikishe kweli wameenda wamerudi kuingia kwenye hifadhi. Maelezo ya wataalamu wa wanyamapori wanasema hawa simba watakuwa kuna wanyama walikuwa wanawafuatilia ambao walienda mpaka kwenye mashamba ya vijiji, ndio maana wakaweza kuingia vijijini.
Matukio ya wanyama kuvamia wananchi pia yaliathiri wakazi wa mkoa wa Tanga, ambapo mtu mmoja alifariki dunia na mmoja kujeruhiwa baada ya kuvamiwa na nyati huko wilayani Kilindi mkoani Tanga. Na majeruhi huyo ambaye alilazwa katika hospitali ya wilaya ya Handeni alisema walikuwa wanaenda kuchota maji, mara ghafla wakamkuta nyati ambaye naye alikuwa anakunywa maji na kuanza kuwakimbiza.
Sisi tulikuwa shamba tunachukua vikapa vyetu tunakwenda kuchukua Maji kufika pale kwenye maji tukakuta huyo jamaa ameshakunywa maji yale, tukamuona pale akatukipita. Kwa bahati mwenzangu alikuwa yeye yuko karibu sana naye, alimnarua vizuri sana. Yeye alikuja kufariki baada ya kutolewa huko shambani kuletwa nyumbani.
Huyu alikuwepo yuko pembeni kidogo na huyo mwenzake. Yule bwana ambaye aliofariki ndio ambaye alokabiliwa na yule mnyama, alitandikwa vibaya. Huyu alijitokeza kwa niaba ya kupiga mayowe kuweza kumgombea mwenzake kwa kupiga kelele. Yule mnyama akatoka pale ndio akamvamia huyu ambaye anayepiga makelele, naye akashambuliwa, na yule mwingine alikuwa mwepesi akapanda juu ya mti, ndio alioshuhudia wenzake wakitandikwa.
Tumepokea majeruhi mmoja ambaye ametokea wilaya ya Kilindi akiwa na majeraha makubwa kwenye miguu yake yote miwili pamoja na mkono mmoja. Majeruhi huyu alijeruhiwa na mnyama na mpata majeraha makubwa kwenye ngozi pamoja na muscles. Kwa hiyo tumempa huduma na mpaka sasa anaendelea vizuri.
Kwa upande wao, wananchi wanaoishi vijiji vya Goha, Mkomazi na Mkumbara vilivyopo wilayani Korogwe, wao wameiomba serikali wapatie msaada wa mahindi baada ya mazao yao yakiwemo mahindi na migomba kuvamiwa na kuliwa na kuharibiwa na tembo.
Tembo hawa ambao wameingia hapa kwetu wana muda wa miezi kama 4, na mpaka sasa kweli wameharibu mazao yafuatayo: migomba, mihogo, miwa, mahindi, ngwasha. Naiomba serikali ili iweze kutusaidia kwa sababu tembo ni mali zetu pia. Naomba iweze kunisaidia tu hawa wananchi kwa mwaka huu hali ilivyokuwa ngumu upande wa mahindi, japo tuletee mahindi ya bei nafuu ndani ya kijiji cha Goha ili tuweze kuyanunua mahindi bei nafuu, maana sasa hivi kwetu gunia ni shilingi 90,000. Tembo ndio wamesababisha tukose mahindi, maana wameingia shambani na wamevuruga, kwa sababu tembo waliokuwa hapa ilikuwa kwenye 200 na.
Bi Kisa Gwakisa, mkuu wa wilaya ya Korogwe, kutokana na matukio hayo ya tembo kuvamia mashamba ya wananchi, yeye amesema tayari taarifa za uwepo wa tembo hao anazo na kuwaagiza maafisa wa wanyamapori watoe semina pamoja na vifaa vya kufukuzia tembo.
Serikali kupitia idara yake ya misitu mpaka sasa hivi imeshaendesha semina mbalimbali kutoa mafunzo kwa wananchi, hasa maeneo ambayo wanakabiliwa na kuingiliwa na wanyamapori ikiwemo tembo. Mwenyekiti ameshapewa tochi 3 na zile tochi ni za gharama, na leo afisa wanyamapori nimemwelekeza aongezee tochi 2 hapa hapa kwenye mkutano na afundishe hapa ili wote mjue kwamba tembo akija anafukuzwaje.
Ili tuweze kufukuza tembo, kwa sababu tunakuwa tuko kikundi, ili hatutumii mwanga mkali sana, mwanga huu mwanga mpana, kwa sababu unaweza kumulika mwenzako anayekuwa amepita mbele yako. Kwa hiyo sasa una njia ya kupunguza huu mwanga uwe mdogo. Huu ni mwanga mkali sana. Tochi ikiwa imechajiwa ndani ya masaa 6, basi unaweza kuwa unamulika kwa ndani ya kilomita 1. Huu mwanga unaweza kubadilika mara 5, yani kuna mianga mitano ambayo unaweza kuitumia kwa kufukuzia tembo. Kwa hiyo kuna huu hapa niliotoa, ukizima hivi ukiwasha unatokea huu mdogo kabisa. Ukizima tena kwa hapa nyuma kuna kibutton, ukiwasha unatokea mwanga wa hivyo. Ukizima tena ukiwasha unatokea mdogo kabisa. Huu unaweza kuwa mnakuwa mnatembelea hata huu. Lakini ukizima tena ukiwasha unatoka mdogo kabisa. Ukizima sasa ukiwasha unatoka hivyo.
Wilayani Kilindi mkoani Tanga, viongozi wa maeneo hayo walitaja moja ya sababu zinazochangia kuongezeka kwa idadi kubwa ya wanyamapori kuvamia maeneo ya wananchi wanaoishi binadamu kuwa ni pamoja na ukosefu wa malisho maeneo ya porini na kuvamiwa mashamba ya wananchi kwa lengo la kusaka malisho, hasa wakitokea kwenye hifadhi ya Saunye.
Katika ufanisi wa maeneo ya malisho itakuwa imezidi mno. Na wafamisi wale wajangili ambavyo wanavamia katika maeneo ya wanyamapori kama mbuga ya wanyamapori wa Saunyi, sasa hivi wamepungua, wanaingia kwenye mapori wa malisho kwa ajili ya kukimbilia kwenye maeneo ya malisho ili angalau apone, kwa sababu majangili yamezidi zaidi.
Hali sasa hivi kwenye kijiji changu, hasa ukichukulia Chagitu na Kibirashi, hali si nzuri, na pale kwa Maligwa wanyama sasa hivi wanashambulia mazao, hasa tembo.
Wanaingia kwenye mashamba na kushambulia, wameshambulia baadhi ya mimea ile ambayo imeathiriwa na jua, kwa maana wao nao wamefanya ni sehemu ya kupata malisho.
Kufuatia hali hiyo, mkuu wa wilaya Kilindi akawa na wito kwa wananchi kuhusiana na uvamizi huo wa wanyama.
Wito wangu kwa wananchi ni kwamba wachukue tahadhari kwa ajili ya kutopata madhara kutokana na uwepo wa hawa wanyama, lakini pia wasichukue hatua ya kuwadhuru hawa wanyama, na pale wanapowaona basi wachukue tahadhari, lakini pia watoe taarifa wilayani ili kuona kwamba maafisa ambao wana uwezo wa kuweza kuchukua hatua za kuwarudisha maeneo ya porini wafanye hivyo.
Pamoja na wito huo, je, ni mkakati gani ya serikali katika kupambana na kudhibiti wanyama hao?
Lakini kikubwa ambacho sisi kama wilaya, baada ya kuona maeneo mbalimbali kumeanza kujitokeza hayo matukio ya tembo kuingia katika maeneo ya vijiji jirani ambavyo vinazungukwa na hifadhi, tayari nishamwagiza mkurugenzi kupitia idara ya ardhi na maliasili ili afisa wanyamapori aende kwenye vijiji vile vyote ambavyo viko jirani na hifadhi kwa ajili ya kufanya mikutano na wananchi wa maeneo hayo, kuweza kuwapa elimu namna gani ya kufanya wanapoona kundi la wanyama wakitokea kwao, ili hatari isiweze kutokea ya vifo au kujeruhiwa.
Wilayani Mvomero mkoani Morogoro, katika kijiji cha Vianzi kata ya Lubungo, wananchi wa maeneo hayo walilalamikia mazao yao hasa migomba, nyanya na mahindi kushambuliwa na kuliwa na tembo, hali ambayo ilisababisha hasara na tishio la njaa, huku wakishindwa kufanya shughuli zao za maendeleo na wanafunzi wakishindwa kuhudhuria masomo shuleni wakihofia kuvamiwa na wanyama hao.
Nilipokuwa natoka jana shamba, kakutana na tembo mkubwa. Tulipokuja hapa, yani tumejifungia ndani, hata watoto shuleni hawaendi, kwenye maji kwenyewe tunaogopa hata kwenda kuteka maji kwa ajili ya tembo.
Wamekula nyanya zote zilizokuwa ziko shambani na wameziharibu zote. Hatukuwa na jinsi ya kuwafukuza wala nguvu ya kuwafukuza tulikuwa hatuna, sababu hatuna zana za kuwafukuzia, hatuna silaha, tembo wenyewe kuwafukuza hawezi, hawasikii.
Afisa maliasili mkoa wa Morogoro Joseph Chua yeye amekiri wanyama hasa tembo kuwa na tabia ya kupita kwenye njia zao za asili na kukuta maeneo mengine kukiwa kumegeuzwa mashamba, na kwa sasa kumekuwa na ongezeko la wanyamapori kutokana na udhibiti wa ujangili.
Serikali inapa pole, lakini pole kubwa sana ambayo pengine natoa ni kukuelimisha wewe utoke kwenye madhara. Kama kwenye hii sheria, hii kanuni, tukigundua kwamba mapito ya wanyama yanapita katika eneo lako, basi kubaliana na serikali kama kuna namna yoyote kulingana na taratibu zinazostahili, eneo hilo litengwe kama shoroba.
Mtazamaji wa kipindi hiki cha ripoti maalum, sasa tuelekee huko mkoani Songwe ambapo wananchi wa kata ya Udinde wilaya ya Songwe mkoani Songwe wameiomba serikali kutilia mkazo mkakati wa kuvuna mamba katika ziwa Rukwa, wakidai kuwa eneo hilo kwa sasa limekuwa na mamba wengi kupindukia wanaoshambulia watu na kusababisha vifo na majeruhi yanayosababishia wananchi ulemavu wa kudumu. Wakazi hao wa vijiji vya Rukwa na Udinde wanasema kila mwaka watu wanakufa kwa kuliwa na mamba, huku Bwana Frenki Zawila ambaye mkono wake wa kulia ulikatwa kwa kutafunwa wakati akipambania maisha yake mdomoni mwa mamba, yeye anasema maisha ya wananchi hivi sasa katika maeneo hayo yametanda hofu katika ukanda huo.
Tatizo la mamba ni kubwa sana, kwa sababu hivi juzi tu kuna kijana mmoja alienda kuvua, alikatwa mkono na mamba. Watu wanapoenda kule anakuwa na wasiwasi, nitarudi salama au sitarudi.
Pata na zoruba la mamba. Kwa mamba aliruka akaja kulikuwa ndani ya mtumbwi, lakini mamba aliruka akaja kudaka mkono. Katika kudaka mkono, basi kanipisha kwenye maji, ilikuwa naona nasema Mungu naomba nisaidie. Baada ya kupambana pambana hapo, basi akiwa ameng'ata mkono hivyo hivyo, nikawa nimetoka nje.
Mbunge wa jimbo la Songwe Mheshimiwa Philip Mulugo mara kadhaa amelalamikia kero hiyo bungeni akitaka serikali kutilia mkazo utaratibu wa fidia kwa wahanga wa kuliwa na mamba.
Sasa wenzangu tunakufa kwa mamba, Mheshimiwa Mwenyekiti. Serikali inakuja hapa inasema kwamba eti inawafidia watu wanaoliwa na mamba. Hebu niambieni, mlishawahi kumfidia nani ambaye ameliwa na mamba? Mama yangu aliyenizaa mimi amekamatwa na mamba, hakuna fidia.
Ni nini wajibu wa serikali kuhusu changamoto hii?
Kupitia Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla alitembelea eneo hili mwaka jana na akatoa maagizo kwa wataalamu wake kuja kufanya tathmini ya madhara yanayoletwa na mamba katika eneo hili. Wataalamu hao walifika mwaka jana wakafanya tathmini yao, na sisi kama mkoa tunasubiri maagizo au maelekezo zaidi kutoka kwa Waziri wa Maliasili na Utalii.
Watu watatu wamekufa na wengine 7 kujeruhiwa vibaya baada ya kushambuliwa na wanyama aina ya tembo katika kata ya Toloha wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro. Wakazi wa kata ya Toloha pamoja na maeneo jirani waliokusanyika kujadili hatima ya maisha yao baada ya taharuki hiyo, wanasema wamejawa na hofu kufuatia ongezeko la wanyama hao ambao mbali na vifo pia wamesababisha njaa katika eneo hilo baada ya mashamba yao kuvamiwa na wanyama hao.
Hili swala la tembo, kwa sababu mtatulipa mpaka lini? Njaa inayotokea hapa hata mtulipa sasa, kama njaa ilipoingia tunapo tutalipwa. Kweli hawa watu wataishi katika maisha mazuri? Tunategemea kuwa na vyakula vya kutosha ili hata tupate ziada ya kuuza kama serikali inavyoeleza. Lakini sasa hivi tembo wamekuwa ni tatizo. Sisi hatukatai tembo. Tembo ni rasilimali kama mnavyoelezea. Lakini tembo anatakiwa aishi kwa paki.
Tarafa hii ya Jipendea kwa kweli waliouliwa sijui nikikumbuka ni watatu, majeruhi wamefikia kama 7 na wengine wako hospitalini hawajatoka.
Mkurugenzi wa wanyamapori Dr. Maurice Msua aliyefika kwenye eneo hilo na kujionea hali ilivyokuwa, akazungumza na wananchi walioathirika na kueleza msimamo wa serikali katika eneo hilo linalodaiwa kuwa karibu kabisa na hifadhi ya Mkomazi pamoja na Tsavo ya nchini Kenya.
Kipaumbele chetu cha kwanza ni wananchi. Kwa hili tunalolifanya ndio sahihi, lazima tufanye kazi na wananchi kwa sababu hawa ndio kipaumbele. Rasilimali hizi ziko kwa ajili yao wao. Kwa hiyo nilitaka niliseme hili kwa sababu nimefurahishwa wananchi pale waliposema kwamba uwepo wenu hapa umeonyesha manufaa kwao, na mimi nimewaomba waendelee kuwapa ushirikiano ili tufanye kazi pamoja.
Baada ya tembo kufanya uvamizi katika mashamba ya watu, serikali mkoani Kilimanjaro ilianza kuchukua hatua za kukabiliana na makundi makubwa ya tembo hao ambao walivamia makazi ya wananchi katika wilaya ya Mwanga, Same na Siha wakitokea katika nchi jirani ya Kenya na kusababisha madhara makubwa kwa wananchi kupoteza maisha na kuharibu mazao yao shambani. Akizungumza wakati akikagua mizinga ya nyuki zaidi ya 40 ambayo imeandaliwa katika kituo cha viwanda vya misitu Moshi kwa ajili ya kuziweka kwenye njia anazopita tembo, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira yeye amesema hali ya uvamizi wa tembo katika wilaya hizo ni ya kutisha.
Tembo huwa wana mapito yao ya matumizi mbalimbali ambayo kila mwaka kuna msimu ambao wanarudi kwenye maeneo yao, lakini pia wananchi wanaishi kwa hofu kubwa sana. Kwa hiyo tulikuwa tumeagiza hii mizinga itengenezwe kama njia rafiki ya kumtoa tembo asiingie kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo hii mizinga imekwisha tengenezwa, tumeshawaandaa TFS kuandaa nyuki. Tutakapopeleka watawekwa nyuki zote, alafu zitapelekwa Mwanga kiasi, Same kiasi, Rombo na Siha.
Kutokana na tatizo hilo, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira aliwataka wananchi wa maeneo hayo ambao tembo wamevamia kuwa wavumilivu na kutumia mbinu wanazofundishwa kujikinga bila kuwakasirisha tembo hao.
Tunaomba wananchi wawe watulivu. Wataalamu wamekwisha pita kutoa elimu jinsi ya kumfanya tembo asikasirike, sababu tembo ana hasira sana. Lakini kuna utaratibu ambao wananchi wamekwisha fundishwa wafuate hayo maelekezo kwa umakini sana. Pia kuna namna ambavyo tembo unaweza kutembea naye bila asigundue kwamba yuko na wewe, na hizo kufuata huo utaratibu pia wananchi wamekwisha fundishwa. Na wananchi pia wana uzoefu kwa sababu ya maeneo huwa yanaingiliwa na tembo wakati wote. Kwa hiyo watumie ile elimu kwa ajili ya kujikinga na kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hatuwakasirishi tembo na hatuingii mtafaruku na wahifadhi.
Baadhi ya vijiji vya wilaya Longido mkoani Arusha navyo vilikabiliwa na tishio la kuvamiwa na makundi ya tembo ambao wamekuwa wakirandaranda kwenye maeneo ya makazi ya watu kutafuta huduma ya maji, na wananchi kuziomba ngazi zinazohusika kuchukua hatua za kuepusha madhara yakiwemo kuwajeruhi wananchi na pia kuuawa.
Wakizungumzia ukubwa wa tatizo hilo, baadhi ya wananchi pamoja na kuishukuru serikali kwa kutekeleza ahadi ya kuwapatia maji, wameomba kuelekeza nguvu kukabiliana na tishio la wanyama hao ambao kadri siku zinavyokwenda athari zake kwa wananchi zimekuwa zikiongezeka.
Tembo wamezidi sana katika kata yetu na nafikiri na sehemu mbalimbali za wilaya, wamekuwa wakitoa maafa kila wakati, lakini sioni serikali inachukua hatua gani kwa nusuru wale wananchi ambao wanakufa kila wakati. Sioni fidia na sioni ufuatiliaji. Kwa hiyo labda watuambie leo, kwa sababu serikali iko wako hapa leo wote pamoja na halmashauri kuu, ili tuweze kujua pia tatizo hilo kwamba litakomeshwa namna gani.
Afisa wa wanyamapori wilaya ya Longido Bwana Lomayani Sigaulan amesema wanyama hao wanakwenda kwenye makazi ya watu kutafuta maji kutokana na bwawa la maji walilokuwa walitumia wakati wa kiangazi kubomoka na kukauka.
Lakini pia tulifikiria kwamba tutawashirikisha wadau kuhakikisha kwamba maeneo hayo tunarejesha lile bwawa, kwa sababu kubomoka kwa lile bwawa imesababisha pia hata wanyama kuwa wanabongo wakivuka kutoka maeneo ya barabara kwenda maeneo mengine kutafuta maji. Kwa hiyo tulitegemea kwamba tutawashirikisha wadau wa uhifadhi, lakini pia sehemu ya halmashauri nayo itaona kwamba nini cha kufanya kuhakikisha kwamba hilo bwawa linarudi ili wanyama wabaki kwenye maeneo ya porini ambapo hakuna watu.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Longido Wakili Juma Mhina, yeye anasema jitihada za kuwaondoa wanyama hao kwenye makazi ya watu zinaendelea kwa kushirikiana idara zinazohusika, na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa wilaya Longido Bwana Frenki Mwaisumbe akawataka wananchi kuchukua tahadhari dhidi ya wanyama hao wakati wa ufumbuzi wa kudumu wa tatizo hilo ukiendelea kufanywa na serikali.
Lakini tumeanza operation kuhakikisha kwamba hawa tembo tunawafukuza katika maeneo ya jamii za watu kwa mujibu wa sheria. Japokuwa lazima mfahamu pia kuna changamoto, sababu sisi tunaongea kama timu moja kwamba tembo kama alipita hapa miaka 10 iliyopita ataendelea kupita hapo. Kwa hiyo tunachukua tahadhari kwamba tusijenge yale maeneo ambayo tembo amekuwa akipita.
Ni kuanza kutambua maeneo sasa ya vijiji ambayo yatafaidika na maji hayo ya mto Simba. Sasa huo ni mradi ambao utaenda sambamba katika kutambua na baadaye sasa upembuzi yakinifu ufanyike na bajeti iandaliwe na taalamu irudishwe makao makuu au Wizara ya Fedha, Wizara ya Maji, ili sasa vile vijiji vilivyopo katika kando kando ya huo mradi vianze kufaidika na maji.
Huko mkoani Dodoma, katika vijiji vya Manda, Ilangali na Chinungulu wilayani Chamwino, wakazi wa vijiji hivyo walisema wako katika hali ya taharuki baada ya makundi ya tembo kutoka kwenye hifadhi ya Ruaha na pori la akiba la Rungwa kuvamia na kuharibu mamia ya ekari za mazao kwenye skimu ya umwagiliaji katika eneo hilo, huku wakulima wakiingiwa hofu kuhusu usalama wao.
Kuna wanyama aina ya tembo wanatoka kule hifadhini wanakuja kufanya uharibifu. Changamoto kubwa ambayo tunaomba serikali tusaidie ni kutuletea huduma ya wakuu wa idara wa wanyama ulinzi shirikishi wanyamapori waweze kuwafukuza ili warudi hifadhini.
Sisi tuko tumepakana na hifadhi huku kwa upande wa magharibi, wanyama wanakuja kutuharibia mazao yetu huku kwenye vibustani tunavyolima. Na wakati sio wakati wa kiangazi tu, hata wakati wa masika.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Manda Bwana Kambona Matonya, yeye anasema kwa muda mrefu sasa wananchi wake wamekuwa wakipata adha kutokana na makundi hayo ya tembo kuharibu mazao, ambapo wameziomba mamlaka husika kuweka udhibiti ili kuzuia tembo hao kuingia katika maeneo ya wananchi.
Sisi tumekuwa waathirika kwa miaka mingi sana kwa ajili ya hili tatizo la wanyama hawa tembo. Pia wameua watu. Hata mwezi uliopita, mwezi Agosti huu uliopita 2019, tumepoteza kijana mmoja ambaye aliuawa na tembo pale shambani kwake.
Huko mkoani Katavi, kikosi cha askari wa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori nchini TAWA wa kituo cha Rukwa Ruafi walifanikiwa kumuua mnyama aina ya kiboko katika operesheni maalum iliyoendeshwa na kikosi hicho aliyesadikiwa kuwaua baadhi ya watu na kuharibu mazao ya wananchi katika bwawa la Milala katika kata ya Misunkumilo manispaa ya Mpanda. Mhifadhi wa wanyamapori msaidizi kutoka TAWA Bwana Kipara Nyundo, Yeye amesema operesheni hiyo inafuatia kuuawa kwa watu wawili na mnyama kiboko mwanzoni mwa mwezi wa 8.
Amekuwa akionekana huyu mnyama nje kufukuza watu, kutoishi kwenye makundi kama wanyama wengine walivyo. Kwa mfano hawa wanaishi majini huku, lakini amekuwa akihama kwenye maji na kuja nchi kavu. Atakachokiona chochote kinakuwa ni adui kwake. Kwa hiyo anakwenda kufanya uhalifu kama huo uliotokea wa kuua mtu.
Baadhi ya wananchi waliofika kushuhudia tukio hilo wamesema wanafarijika na hatua ya serikali iliyochukua, kwani wamekuwa wakiishi kwa hofu kufuatia viboko kutoka bwawani na kuingia katika maeneo ya makazi ya wananchi.
Kwanza imekuwa ni chanzo cha uharibifu wa mazao na pengine hata kupelekea maafa ya watu yanatoka kwa ajili ya viboko. Kwa hiyo inatupa faraja kidogo, pengine baada ya wiki moja au siku mbili tatu huko mbele inatupa matumaini zaidi kwamba wakiwa wawili, watatu, wanne, watano itakuwa ni vyema zaidi.
Tumepoteza kiumbe, tumempoteza mwalimu ambaye ni mstaafu, na bado ilikuwa ni hatari kwa wengine tena. Kwa hiyo mimi binafsi kwa kweli nimelipokea vizuri sana.
Kwa upande wake, afisa wa wanyamapori wa halmashauri ya wilaya ya Mpanda Bwana Shabani Mtwira, yeye amewaasa wananchi kufuata sheria na taratibu zilizowekwa na kuacha kufanya shughuli za kibinadamu katika mabwawa ya wanyama.
Hili bwawa haliruhusiwi kufanya shughuli za kibinadamu kama uvuvi, kilimo kando kando ya hili bwawa. Waache hizo shughuli ili waweze kuishi kwa amani na hao wanyama waweze kuishi kwa amani katika maeneo, kwa sababu ukiangalia mtu akija kuvua kwenye hili bwawa ni kwamba anakuwa amefuata hawa wanyama.
Wakati huo huo, Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kushirikiana na Taasisi ya Hifadhi ya Wanyamapori nchini TAWA imesema imejipanga kuvuna viboko katika bwawa la Milala lililopo katika manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, ambao wamekuwa wakisababisha mauaji ya wananchi pamoja na kuharibu mazao ya wananchi wanaoishi katika maeneo yanayozunguka bwawa hilo.
Tumeshaweka mkakati wa kuvuna wanyama wote ambao wako ndani ya makazi ya watu, wameshazungukwa, hakuna pa kwenda. Kwa hiyo liko mezani kwa wizara tayari, na muda si mrefu tutatoa ufumbuzi wa maeneo ambayo yameleta shida kubwa kwa wananchi, ikiwemo hili la mkoa wa Katavi.
Kuhusu fidia wananchi waliopata madhara kutokana na wanyama hao, Dr. Wakibara, kamishna wa hifadhi TAWA, akawataka kuwa na subira kwani serikali inatambua madai yao. Bwawa la Milala lililochimbwa kwa ajili ya chanzo cha maji Mpanda lina wanyama aina ya viboko zaidi ya 60 ambao wamekuwa wakiharibu mashamba ya wananchi, hali ambayo inalalamikiwa na wananchi mara kwa mara.
Sisi mheshimiwa, viboko ni wengi, ni wengi, wamezaliana. Sasa matokeo yake tunapolinda usiku tunafukuzwa na viboko. Tumelalamika kila njia yoyote ile, hatusaidiwi.
Tatizo la wananchi kuliwa na mamba wakati wakitafuta huduma ya maji limewaathiri pia kwa kiasi kikubwa wananchi wa vijiji zaidi ya 7 vya wilaya ya Masasi mkoani Mtwara ambao wanategemea mto Ruvuma kwa ajili ya kupata maji ya kunywa na matumizi mengine, kutokana na eneo hilo kutokuwa na chanzo kingine cha maji mbali na kutegemea chanzo hicho cha mto Ruvuma. Baadhi ya wananchi wamekuwa wakipoteza maisha kwa kuliwa na mamba na wengine kujeruhiwa na kupata vilema vya kudumu. Vijiji hivyo ambavyo pembezoni mwa mto Ruvuma na vinategemea maji hayo ni pamoja na Sindano, Chikolopola, Mnavira, Manyuli, Makachima, Mapili na Lieche.
Hamna jinsi ya kukwepa yale maji kwa kiangazi hiki. Kiangazi tunategemea maji yale kuyavuna, kuyaleta kijijini.
Kwa hiyo hao wakubwa na ndio wako wachache, wakisema kwamba wanavuna wana uwezo wa kuwavuna kwa sababu hawa wengi kama wanavyokuwa wadogo wadogo hawa. Na kama kiangazi kina ndio uvunaji wa mamba urahisi unaweza ukafanyika.
Hawa ni baadhi ya wakazi walionusurika kuuawa na mamba wakati wakichota maji katika mto Ruvuma, lakini pia kufanya shughuli za kiuchumi ikiwemo kuvua samaki na kupata vilema vya kudumu kama wanavyoeleza.
Mkono kipande amekula mamba, kipande kipo hospitali. Ina maana kiganja na pindi fulani ya mkono amekula mamba.
Wakati mimi nimeenda pale kwenda kuliboresha lile shamba kwa ajili ya kulima. Sasa wakati nimejikuta kwamba nimechafuka, basi nikawapo pale pembeni ndio kuoga maji. Sasa nilipooga maji, kabla sijamaliza kutoka pale kwenye ukuta wa maji, ndio akanivamia yule mama.
Tulienda ng'ambo ya Msumbiji ile, muda tunarudi majira ya saa 10 tupite hiyo sehemu, ndio tukakutana na huyu mnyama akanivamia. Wenzangu bado tukasaidiana, wakaniokoa.
Nilikwenda kutambiza kuvua samaki. Nilipoenda kule Yule mamba akanivamia mkono wa kulia, akanizamisha mara tatu kwenye maji. Wakaponizamisha ndio mimi pale kugumia, wakanisikia watu walicheo, ndio wakanikimbilia kuja kuniokoa.
Hata hivyo, waziri wa maji Profesa Makame Mbarawa alipata fursa ya kutembelea eneo hilo ambalo serikali ilikuwa inajenga mradi ambao ulikuwa ukienda kwa kusuasua, na waziri kuguswa na kutoa maagizo haya.
Hakuna sababu ya msingi ambayo itasababisha mradi huu uchelewe. Pesa tunayo na niko tayari kutoa ili mradi huu uweze kukamilika. Kwa sababu hiyo moja tu ya msingi, watoto wale au yule mtoto aliyofariki angalikuwa mtoto wangu vile vile, angalikuwa mtoto wako, angalikuwa mtoto wa mtu yoyote hapa kama angalikuwa anaishi hapa. Na hawa hawakupenda kuishi hapa, hawakupenda wazaliwe hapa. Mwenyezi Mungu ndio aliomba hiyo. Naomba niwahakikishie hili nitalibeba mwenyewe, na kila siku nitampigia simu mkandarasi, nitampigia simu mhandisi, ili tuhakikishe kwamba tatizo la maji hapa limemalizika.
Katika kusimamia mradi huo kwa weledi mkubwa, tayari mradi huo umekamilika kwa asilimia 85 na wananchi wameanza kupata maji ya bomba na hivyo kuondokana na adha ya kutumia maji ya mto Ruvuma ambao kila kukicha mamba wamekuwa wakizaliana na kuleta madhara makubwa kwa wananchi.
Kwa kweli sisi na mamba mtoni tulikuwa tunaathirika baba, sio masiala. Tumekosa watoto, tumekosa vijana, tumekosa akina mama. Yaani ukienda kule kwenda kuchota maji utakuta wanakudaka, wanakuchukua, wakikutafuta haupatikani. Unaona, mimi mwenyewe ninayeongea mume wangu ameuma mara mbili na mamba, lakini kwa kumwokoa watu. Kwa kweli mamba walikuwa wanatuathiri sana, mpaka tukaomba serikali kwamba ije iwawinde mamba. Kumbe serikali ilikuwa na utambuzi zaidi, hawakuja kuwinda mamba, ila wametuletea mradi wa maji kusudi tusifanyeje, tusiende kule mtoni.
Tunashukuru sana kwa kupata mradi huu wa maji. Sasa hivi habari za mamba tumepishana naye, tunakunywa maji kijijini, yanatoka kila siku, na sisi tunafurahi tu pamoja na vijana ambao wale walio ambao walikuwa wanasumbuliwa sana, hata wazee pia nao wapo hali mzuri kabisa. Kwa hiyo tunaomba kwa Mwenyezi Mungu huu mradi uende vizuri.
Huko visiwani Zanzibar, mamba ambao idadi yao isiyojulikana walizaliana ndani ya hifadhi ya wanyama iliyopo Mwera Zanzibar, na wakatoweka na kuingia katika mto ambao unatumiwa na wakazi wa Mchikichini na kusababisha taharuki na hofu kubwa ya wakazi hao kuliwa na mamba. Aliyosababisha mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayubu Mahamudu akiambatana na watendaji wote kufika katika eneo la tukio na kuzungumza na wananchi baada ya kuwepo kwa taharuki kubwa kutokana na wananchi kushuhudia mamba hao.
Mimi nimeona kwa muda wa sasa hivi ni ndani ya wiki 2.5 mpaka kuwaona, mpaka kumkamata, kwa sababu sijawahi kumkamata hivi kwenye macho yangu tangu nizaliwe, ndio kwanza nakamata kipindi hichi hapa tangu nikae hapa Michikichini.
Labda umeona wangapi sasa?
Mamba siwezi nikasema tu moja kwa moja kama nimeona watano, sita, baada ya kila siku naendelea kuona mamba.
Baada ya kufikiwa maamuzi haya leo katika kikao cha kamati ya usalama ile iliyokuja ya wilaya, basi tumeanza na nafikiri mmeona pale maji yameshatolewa na tuko katika taratibu za kuanza kuwahamisha.
Tatizo la uwepo wa mamba kwenye eneo la Michikichini pamoja na eneo la Hawaii liwe limeisha. Kwa hiyo hiyo ndio mwelekeo wetu, na sisi sasa tutasimamia kuona agizo hili kama lilivyotolewa na wilaya, na sisi tunalisisitiza linatekelezwa kwa wakati uliopangwa. Wananchi tusingependa wakapata taharuki, lakini nitoe na mimi wito kwa wananchi kama alivyosema Sheha, wito wangu kwao kwa kipindi hichi ambacho tunahangaika na hili tatizo kwa pamoja, ni vyema wakawa na tahadhari ya kuja mtoni.
Kutokana na hali hiyo, mamlaka ya wanyamapori Tanzania TAWA imesema inakusudia kutoa elimu maalum kwa wananchi namna ya kujikinga na mgogoro kati ya wanyamapori na wananchi ambayo imekuwa kikwazo kwa shughuli za kijamii na uhifadhi wa wanyamapori, kauli ambayo imetolewa na kamishna wa hifadhi wa mamlaka ya wanyamapori Tanzania TAWA Dr. James Wakibara.
Mahindi sio chakula cha kuzaliwa cha tembo. Sasa kama ana uwezo wa kwenda kubomoa nyumba kutafuta mahindi, maana yake Ni kule kuonja yale mahindi katika mashamba ambayo yako pembezoni na hifadhi, ameyageuza imekuwa sehemu ya chakula chake. Tatizo la wanyama waharibifu sio la Tanzania. Kule Botswana tatizo hili ni kubwa sana. Kenya wenzetu wana tatizo hili kwa muda mrefu, na Tanzania kwa upande fulani tulikuwa na maeneo yetu ambayo ni makubwa yaliyohifadhiwa na wanyama waliweza kutembea kule ndani bila kuleta madhara, lakini baada ya kuongeza kilimo moja kwa moja mpaka pua na mdomo na maeneo haya ya hifadhi, kwa kweli tatizo hili limelipuka ghafla.
Dr. Wakibara amezungumzia pia changamoto ya kuzibwa kwa shoroba au mapito ya wanyamapori ambao amesema nao vimechangia ongezeko la migogoro kati ya jamii na wanyamapori.
Katikati ya msitu unakuta kijiji kinaanza kinakuwa mahali ambapo tembo wanapita, baada ya muda wanaomba msaada wa kwenda kuondolewa. Sasa wananchi wetu wana haki ya kuishi sehemu yoyote. Tunachokisema ni kwamba tupange matumizi ya ardhi ili yaweze kupunguza madhara. Madhara haya hatuwezi kuyatoa. Kuna maeneo ambayo wameacha kulima. Kwa mfano nikichukulia hifadhi ya Ikona. Hifadhi ya Ikona ikifika usiku ni tembo pote, kila mahali wanyama wamejaa. Lakini wale watu hawalimi, matokeo yake wanatumia faida ile ile ya wanyamapori kupitia utalii, kula na kulisha watoto wao na kusomesha.
Tulipata fursa ya kuweza kuzungumza na viongozi wenye dhamana ikiwa ni pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii hapa nchini Tanzania. Je, wanazungumzia ni sababu zipi zimechangia ongezeko la wanyama wa porini kuvamia makazi ya watu, na je, ni hatua gani hivi sasa serikali imechukua katika kudhibiti wimbi hili ambalo linazidi kushamiri siku hadi siku katika maeneo mbalimbali hapa nchini?
Migogoro mikubwa tulionayo, wanyama kama tembo, wanyama kama nyani, wanyama kama mamba, wanyama kama nguruwe, wanyama kama ngiri, wanyama kama viboko, kwa kweli wamezagaa, wameenea kila sehemu. Na unapokwenda ziara, kwa mfano kwenda ziara Rombo huko, nakutana na mama anasema nyani wanavizia, wananyang'anya mizigo ya mtu kwenye kichwa. Lakini nimeenda Lindi kule nimepata taarifa kwamba nguruwe, ngiri, yani sasa watu hawawezi kulima, ni shida hiyo. Lakini pia viboko wamejaa kwenye maeneo mengine, lakini wanatoka kwenye mabwawa yao ya asili wanakwenda mpaka kilomita 10 kwenye vijiji. Na hawa wanyama ni wanyama wakali, hawali binadamu, lakini kiboko ukikutana naye kwanza ana spidi, unamwona mnene lakini ana spidi. Lakini tembo sasa ndio imekuwa shida. Kwa migogoro kama hii ipo nchi nzima. Lakini tunafanya nini kwenye wizara? La kwanza, tunacho kikosi cha KDU ambacho kiko kwenye kanda zetu ambazo tumeziunda za wizara. Hiki kimeonesha kwamba kimezidiwa kwa sababu kinatumia askari ambao wanatokana na mamlaka ya wanyamapori Tanzania TAWA, na kina magari na vijana na nini, kimezidiwa. Tumeamua kukiimarisha maradufu. Tumeomba nyongeza ya watumishi na naamini kwamba tutapewa. Lakini la pili, tumepitia upya muundo wa unit inayo respond na majanga. Kwa hiyo tumeelekeza na mkurugenzi wa wanyamapori Tanzania yuko kwenye hatua ya mwisho, taasisi zetu zote TFS, TAWA, Ngorongoro na TANAPA zinapaswa sasa kuwa na kikosi kinacho respond na matukio. Mwanzo ilikuwa ukimwona mnyama Dodoma anapigiwa mtu wa TAWA. Kwa kama ni karibu na National Park, watu wa National Park akishatoka tu na National Park anakuambia sisi huyo hatuhusu, labda wanamhusu watu wa TAWA. Kwa lazima watafute watu wa TAWA, kama wako kilomita 200 waanze kudrive kurudi. Kwa utakuta tayari tembo ameshafanya madhara, kama ni mamba amekwishaua, kama ni boko amekwishaua. Sasa hivi tumeelekeza kwamba taasisi zetu hizi zote, kwa sababu TFS, watu wanashangaa kwa nini TFS. TFS anasimamia Forest Reserve. Lakini ndani ya Forest Reserve mle kuna wanyama, kuna hawa nyani, kuna nini ambao wametapakaa pote. Lazima mijini humu kuna misitu ya mijini ambayo iko chini ya TFS. Kuna wanyama, kuna tumbili, kuna nini, kuna nyoka. Sasa lazima taasisi hii iwajibike na kusimamia maeneo hayo, na tumekushaelekeza hivyo.
Mheshimiwa Kanyasu akiongea na baadhi ya wananchi ambao walivamiwa na wanyamapori na kuharibiwa mazao yao shambani, akaagiza viongozi na watendaji wa maeneo yote yenye tatizo la kuvamiwa kwa wanyamapori kutoa ushirikiano kwa wananchi.
Lazima mtendaji wa mtaa, wa kijiji au afisa kilimo wa eneo hilo au amekwishaenda kwenye shamba lililoliwa mazao, wiki hiyo hiyo anatakiwa aitume hiyo taarifa kwenye ngazi inayohusika, lakini kumbukumbu zingine hazijafika kwenye ofisi yetu. Kwa hiyo ukifanya ziara kama hivyo, ukiambiwa, ukichukua orodha ya majina, ukienda kwa mamlaka ya wanyamapori unakuta majina yanayozungumzwa hayapo. Afisa wetu wa wanyamapori afuatilie, apate hiyo fresh orodha Tarehe na matukio na aliyefanya tathmini, tuangalie kumbukumbu ambao bado wanadai.
Baadhi ya wananchi waliojeruhiwa na wanyama hao wamesema pia kuna tatizo la kuchelewa kupata kifuta jasho kinachotolewa na serikali pindi wanyama hao wanapowajeruhi ama kuwaua watu, na wamekuwa wakitumia tena gharama kubwa kufuatilia kifuta jasho.
Nikatolewa utumbo nje, nikaletwa hospitali ya Makuyuni. Walifika hospitali baada ya kulazwa, walifika wakanihoji pale, wakachukua maelezo yangu yote, wakachukua namba ya file, wakaniambia wanapeleka wizarani kule. Sasa mpaka leo mimi sijapata matokeo aina yote kuanzia mwaka jana. Waziri namuomba anipelekee nani malalamiko yangu ngazi husika, nipate ile nani kifula machozi waliosema.
Kadhalika, wananchi hao wameiomba serikali kuongeza wataalamu wa wanyamapori katika vijiji vilivyopo jirani na hifadhi ili iwe rahisi kutoa misaada, hasa wakati wa majira ya kiangazi ambapo wanyama wengi wanaotoka katika hifadhi mbalimbali na kuvamia makazi ya wananchi.
Wanyama amekuwa kero kubwa sana, kero kubwa sana, na sio wanyama wengine, ni tembo, na sio ile tembo wakati ile. Sasa hii ni wajeuri, anapita sasa kama saizi anaruka, huwezi kufanya lolote. Ameua kijana moja kabisa, anachunga ng'ombe, amejaribu kushutua, amechimbiza, ameua.
Kwa sababu wahusika kama wangewezeshwa tungepata nafuu. Hawana usafiri, hawana zile sana mabomu za kutisha, hawana kitu chochote. Kwa hiyo tulipata shida. Wanafunzi wanapata shida sana wasasi, kwa sababu hawaji kwa muda mwafaka, ni mpaka wasindikizwe.
Naibu Waziri wa Maliasili Mheshimiwa Constantine Kanyasu anasema kwa mujibu wa sheria zilizopo hakuna fidia ya uharibifu wa mali na kifo kilichosababishwa na wanyamapori, bali kuna fidia ya kifuta jasho. Na sheria hii ikoje kulingana na tafsiri yake?
Tuna kifuta jasho kwa uharibifu. Unakuta mtu amelima labda eka 50, unajua eka 50, tembo wakiingia 10 tu kwa siku moja, wakiamka asubuhi pamefutika. Sisi tunapopeleka mtu wetu mthamini pale, kwa kweli hatuangalii kwamba thamani ya project alichoweza angezalisha nini. Sisi tuna mfumo wetu wa kuangalia mashina na kufanya hesabu. Unaweza kukuta kwenye hekta 50 fidia ikaja labda 200,000 au 250,000, na ndio kanuni iliyokuwepo. Na kwenye maisha tunalipa 1,000,000 kifuta jasho. Sasa hiyo ndio inaleta mtazamo kwamba serikali inathamini sana wanyama, haithamini maisha ya watu. Sisi tumepitia upya, tumepitia kwenye wizara, tumepitia tangu mwezi wa 6, tumeelekeza wataalamu wetu wote kupitia upya kanuni hizi ili kifuta jasho kifanane angalau na hali ngumu na thamani. Kwa hiyo tumeandaa mazingira hayo, tunapitia hiyo kanuni ili angalau ifike angalau robo au nusu ya thamani. Lakini kwenye kifuta jasho pia kwanza tunachelewesha sana. Kwa mfano mtu ambaye msimu huu wa kilimo mazao yake yameshambuliwa na wanyama anaweza kupata fidia mwaka 2021, 2022, kwa sababu mfuko wenyewe ule ni mfuko ambao unatokana na michango ya taasisi hizi. Hizi taasisi nilizozitaja ndio zinachangia ule mfuko wa fidia. Kwa hiyo na zenyewe kama zina tatizo la fedha, ule mfuko hauna pesa. Lakini kimsingi sio kosa la afisa wanyamapori wa wilaya, sio kosa la mkurugenzi wa wanyamapori, ni tatizo la mfuko wenyewe. Kwa sababu hatutengi pesa kutoka kwenye mfuko mkubwa wa bajeti ya serikali hii wa kulipa fidia, hapana. Tunatokana na asilimia fulani ya makusanyo ya taasisi zetu hizi.
Mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, hayo ndio yamejiri katika ripoti maalum siku ya leo, ambapo siku ya leo tulikuwa tunatathmini kwa kina kuhusiana na athari mbalimbali ambazo zimetokeza kuhusiana na makazi ya watu kuvamiwa na wanyama porini katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Mengi umejionea, mengi umejifunza, na pia vile vile tunatarajia na tunategemea serikali itachukua hatua jinsi gani ya kuweza kudhibiti wanyama hawa wa porini kutokuvamia makazi ya watu. Kwa niaba ya waandishi wote wa habari ambao wamepata fursa kuweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine kwenye kipindi hiki cha ripoti maalum, mimi ni Juma Kapalatu pamoja na watu wengine waliopata fursa kuweza kuandaa ripoti hii kwa niaba ya mpiga picha wangu Idrisa Magomeni. Na kusihi mtazamaji, mwisho wa kipindi hiki cha ripoti maalum ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kingine cha ripoti maalum kijacho. Asanteni sana, endelea kutazama ITV Super Brand Afrika Mashariki.